Sasa nimemfuata Mox, kumfuata Mox nagundua kwamba hii ngoma ina miezi 8 tu chupa yake. Nikawa najiuliza na ujanja wangu wote sikukumbana nayo. Mox ndo ananiambia hiyo na miezi 8 tu. Kwa nini tumechukua zaidi ya miaka 12 kutengeneza video ya chupa nyingine? Na na uhakika uwezo wa kufanya huu hivi ulikuwa nao zamani sana. Hebu msaidie mic yake ikae vizuri.
Kwanza ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi mwenyewe, kwa sababu wakati natoa chupa nyingine niliitoa tu kwa sababu nilitakiwa kutoa ngoma, lakini ilikuwa ni ngoma ambayo mimi mwenyewe naiona iko 10 years ahead.
Ndio.
Okay.
Okay.
Sio, ushanielewa?
Nakuelewa.
Ukisikiliza chupa nyingine sasa hivi unasikia kama imetoka lini.
Ya leo hii. Hii ya leo kabisa hii.
Unapata sound unasikia sasa hivi, michano unasikia sasa hivi, flavor unasikia sasa hivi, na topic yenyewe mada ndo vitu vinaimbwa sasa hivi. So mimi nilikuwa huko miaka 10 nyuma, ndo sasa hivi watu wako hapa.
Wewe aleta pombe glasi juu tujipongeze.
12 years back mimi nilikuwa huko, nilikuwa na mawazo ya design hiyo, nilikuwa naweza kuchana hivyo, nilikuwa naweza kuspit vitu vya design hiyo ambavyo ndo sasa hivi watu wanaishi navyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu naiachia hii ngoma kabla ya muda wake, basi video yake itakwenda huko mbele. Sasa hivi hapa hatuwezi kupata picha nzuri ya kile ambacho nakitaka. Ni kama vile nilikuwa natabiri kinachofuatia ndio hicho. Na baada ya chupa nyingine zilikuja ngoma nyingi sana za design hiyo, watu wote tunakubaliana na tunaliona hilo. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo. Miaka 12 baadaye video ya chupa nyingine kutoka kwa Triple One Studios, studios ambazo mimi mwenyewe pia zinanihusu kwenye ufanyaji wake wa kazi,
Kwa maana gani?
Okay.
Maana
uratibu wake, jinsi zinavyofanya kazi, basi ni kama unavyoona na mimi kwenye machupa ya Triple One Studios.
okay.
Yeah, man.
Okay. Nice. Nice. Japo kuna mtu mtaani hajajua kama Mchizi Mox anamiliki kampuni ya kutengeneza video sasa hivi au anaubia. Maana yote hayo ni sehemu ya umiliki. Unaweza ukawa tu na share.
Yeah. Si mmiliki 100% lakini ni mmoja kati ya wadau wa Triple One.
Okay.
Yeah, man.
Na naamini pia Mchizi Mox kuna ngoma nyingi sana zilifanywa zako za nyuma lakini hukuwahi kutoleaga video. Je, pia nazo tu expect kwamba zinaweza zikatolewa videos au kwa sababu tu ya chupa nyingine uliona kabisa hapa 10 years more to come basi nitatoa kitu?
Yeah. Imbaki moja.
Okay.
Na den tena la moja.
Okay.
Imbaki hii hapa sasa hii. Hii ilikuwa mimi na Albert Mangwair marehemu. Demu wangu. Demu wangu haikufanikiwa kuona video.
Yes. Yes.
Na hivyo yani mi ujue mi miaka ya nyuma mi nilikuwa mbele sana. Si unanielewa? Hizo battle zimefanyika kwenye demu wangu, shifting za hapa na hapa. Ndio hizi sasa hivi unazisikia kina Roma si nani wanaishi nazo. Miaka 15 nyuma mimi nimefanya.
Yeah.
Si tunaelewana? So na hiyo video yake pia inakuja. Sio tunaelewa?
Okay.
Video yake pia inakuja, lakini sasa hiyo ngoja nisifungue kodi zake.
No, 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 no.
Jinsi itakavyofanyika, namna itakavyofanyika, acha tuifanye ibaki kwenye mabano.
Hapana, mimi kwa sababu tayari hapo kuna Ngwea ndani. Sasa watu wanashindwa kuelewa Ngwea
Yes. Maswali ni mengi hapa.
Basi sasa maana yake sasa ni kwamba watu watakaofanya hiyo video hakutokuwa na Ngwea wala hakutokuwa na Mox.
atacheza nani.
Wow.
Itafanyika na watu wengine kabisa. Yeah.
Alafu speaking of demu wangu, hii ngoma bwana, mimi nilikuwa very very young kiukweli, nilikuwa mdogo. Lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya marafiki zangu tumekuwa tukizungumza, tunaiona kabisa Same Girl. Yaani ile idea ni kama ile same girl, same girl. Kwani Ne-Yo ni nani? Na R. Kelly something like hivyo.
Ilikuwa ni R. Kelly na Usher Raymond.
Yes. Ilikuwa inaonyesha vile, lakini cha kushangaza ni kwamba Same Girl ilikuja baada.
Ya demu wangu.
Sio, unanielewa?
Ya same girl ilikuja baada ya demu wangu.
Baada ya demu wao. So watu wakawa
Lakini pia unasikia nao wanazungumzia na tattoo na nini
hivyo hivyo.
Yeah.
Yani it's like wame translate Kiswahili kwenda kwa Kiingereza.
na nini, si unanielewa? Kuna wale mitume fulani hawajulikanagi wala hawatambulikagi, lakini wapo unajua.
Wako kwenye kodi yani.
Sasa kama kina R. Kelly wamekuja kufanya vitu vya design hiyo hiyo ambavyo mimi nimevifanya. Kwa sababu hiyo ngoma unasema ilikuja miaka 3 mbele
Of course.
Mitatu mbele.
baada ya demu wangu.
Yeah, baada ya demu wangu.
Na ilikuwa tulikuwa tukibishana sana, wengi walikuwa wanasema kwamba Demu Wangu wameiga idea. Lakini mimi na watu wengine baadhi tukawa tunasema hapana, Demu Wangu ndo ilianza. Sasa R. Kelly ameiga.
Zinatokea hizo. Kwa mfano
Sababu hadi ile tattoo hata Demu Wangu anayo, lakini kule nako anaongelea masuala ya tattoo.
Na chile chile.
mzee wa busara na ile ngoma ya watu wa Outkast ile I'm sorry Miss Jackson. Umeona ile picha, umeona kilichokuwa kinaandikwa mle ndani.
Vitu kaa hizo.
Kwa kunayo namna, kwa kuna namna. Hata Fid Q alikuwepo juzi hapa akawa anazungumza maono ya wasanii wa sasa.
Of course.
Aliongea ilo eneo tukaogopa kidogo. Alikuwa anazungumza kidogo akasema kinachonitisha mimi ni maono. Sioni mtu ambaye anaona kama alivyoona Baisa.
Yes.
Yaani kwamba sote tulikuwa mahardcore, akaja yeye aka commercialize muziki.
Bwana mimi siendi hivyo, mimi naenda hivi.
Mimi siendi hivyo mnavyoenda nyie. Yeye akapita katika, mimi naona watu ambao wengi wanafanya kama tamaduni, wanafanya kama mimi. Yaani hakuna watu wana challenge kile ambacho sisi
Watu wanakifanya.
tumekifanya. Sawa.
Kweli.
Nataka kwanza kabla tujaendelea, kwa sababu tuna dakika 20 au 18 na kwa Mox ni chache kidogo.
Sawa.
Kabisa.
Sana.
Ngoma yako mpya inaitwaje mzee wangu? Tukimbie kwanza hapo.
Ngoma yangu mpya inaitwa Tuchafue Magodoro.
Tu chafu.
Okay.
Mashuka godoro.
Mox
Tuchafue magodoro. Mashuka godoro.
wewe unaimbaga bata tu yani. Wewe unaimbaga bata tu. Ukiacha watu kibao wewe ni bata tu.
Mi mtu wa good time, unajua mimi napenda good time. Mimi nimekulia kwenye good time. Mimi sijakulia kwenye matatizo mzee wangu.
Ndio.
Mimi nimekulia kwenye maisha ya debe, naenda toka utotoni.
Ndio.
Vikali nini na vigonga mbele ya bi mkubwa nini, fresh tu haina noma.
Ukaja ukaungana na Alberto.
Alafu mimi nimekulia kwenye 5 star hotels mara nyingi, yani mimi maisha yangu ni kuwa bi mkubwa alikuwa hotel manager wa 5 star hotels.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani mimi madebeni, mawapi wapi, mabatani, yani mimi hivyo nimekuwa hivyo.
Ndio.
Naam, kwa hiyo it's part of my life. Mimi naimba kile kitu ambacho sikiigizi, yani ndio maana unaona nikiimba hivyo napatia, sikosei.
Tycoon Ali, Charlotte na Tina.
Charlotte Tina Tina.
Au Charlotte na Tina inakuwa ina maana gani? Maana hiyo una
Aya, Charlotte Tina Tina poa, yani fresh, haina noma mtu mzima.
ni hapo haina noma.
Yeah man. Yeah man.
Sawa, tusikilize kwanza ikazi alafu ndo tuje tujadili baadhi ya mambo.
By the way, na video yake iko hewani, eh? So na video yake iko hewani.
Yeah.
So inapatikana kwenye YouTube channel yangu mchizimox.tz pale. Unaiotea video iko hewani jipya kutoka 111 Studios kama kawa.
Dude jipya lina siku 4 tu hili.
Jipya sana.
Wateule wote, yani angalia tele pesa madafu.
Of course.
Yani wamekaa hapo, yani wana hiyo quality.
Unajua kinachonishangaza na nadhani labda pia hii Mchizi Mox ungetuambia kuhusiana na namna ambavyo you guys ambao mmeimba kitambo mpaka sasa hivi mna hendo tofauti na wengine ambao ndo kizazi cha sasa hivi.
Talent bad.
Tunaweza tukaona baada ya mwaka mmoja miaka miwili anabadilika, yani anakuwa sio yule ambaye tulianza naye. Lakini you guys mmeenda kwenye pitch ile ile, japokuwa mnakuwa mna modify tu. Unajua like Mchizi Mox unayemsikia sasa hivi ni yule ambaye tulimsikia kipindi kile, japokuwa sasa hivi ameenda na sasa hivi tulivyo. So umenielewa ni nini haswa ambacho kinasababisha you guys peak yenu iko pale?
Yeah.
Ukimsikiza Dully Sykes melody yake ile, ukimsikiza Juma Nature yuko pale pale, Fid Q yuko pale pale.
Yeah. Kwanza ni identity, ni kitu zamani ilibidi uwe nacho. Enzi ya zamani ulikuwa kama sio wewe, ukisound kama mtu fulani basi upati credit, upati chochote, huwezi kusainiwa, huwezi kupewa mchongo wa design yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi kwanza, cha kwanza uwe wewe kama wewe, tujue wewe ni nani, alafu tuendelee na uko mbele, nini ulicho nacho ndani yako. Lakini sasa hivi tumeona tunasikia huyu ana sound kama huyu, ana sound kama huyu. Ni kitu kawaida sasa hivi kwa sababu imekuwa sio tena vipaji vinavyotafutwa. Imekuwa ni nini, uwekezaji sijui tuseme, ama yoyote anaweza kuwa. Si unajua mchezo una kiingilio.
Wanasema hakuna sauti ambayo haiwezi kuimba. Kwa wanaangalia muonekano.
Yeyote anaweza kuwa, muonekano wako umewekeza nini, na vitu kama hivyo. Lakini zamani ilikuwa kipaji kwanza, haijalishi muonekano wako, haijalishi nani. Zamani watu walikuwa wanatoka Uswahilini, watu wana sura za ajabu mzee wangu.
Yeah.
Watu wa ajabu, alafu wanaenda kulink na watoto wa kishua P-Funk, umeelewa bwana, kulink na walink na mtoto wa kishua Master J, watoto wa Masaki unajua.
Yeah.
Alafu na watoto wa Masaki walikuwa wanawapokea masela.
Ndio.
Okay.
Ushanielewa? Kwa sababu walikuwa wanatazama nini?
Ndio.
Hawaangalii mionekano yao. Mtu ana dundo baya chafu, umenielewa, akilivua studio, akizama studio hapakaliki, lakini wale watu wakishua walikuwa wanavumilia, ushanielewa bwana, midundo inatoa pia nini ya masela, lakini fresh, ushanielewa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kilikuwa kinaangaliwa nini? Kipaji.
Kipaji. Kuna kitu hapa Mchizi Mox naomba leo tukizungumze katika haya masuala ya watu kukaa kwenye talent. Tumekuwa na mjadala mwezi na nusu au mwezi sasa kuhusiana na nani tumrenki kama freestyler wetu bora wa miaka yote.
Yeah.
Na imekuwa ni topic nzito kwa sababu ni watu wanavutana, watu wanavutana na wanavutana kwa hoja.
Endelevu.
Mimi nikasema nikikaa na Mchizi Mox nitamuuliza kwa sababu yeye amefanikiwa kukaa na watu wengi sana wakali, wengi sana.
Yeah.
Umekaa na wakali ambao freestyle hata kama JMO hataki hata kusikia habari za freestyle, yeye anachora tu.
Mm.
Na umekaa na watu ambao freestyle ndo michongo yao.
Yeah, sure.
Nikikuuliza swali kama hilo, wewe unamweka nani hapo? Yaani kwenye ku freestyle Tanzania bora.
Mimi bwana, tatizo langu mi sinaga namba moja. Hilo sijui ni tatizo langu, sijui ni nini. Mi huwa na feel kile ninachokisikia, yani kitu kikinivutia, yani nakipa namba moja.
Ndiyo.
Sijui tunaelewana nikisema hivi. Yani chochote nachokipenda nakipa namba moja.
Nimekuelewa.
Mi sipendi nusu nusu. Yani mi nikiona yani level moja tu sana wewe, yani sina mfalme sana, sina wewe hujui sana, yani mimi na link watu kwenye hiyo level hiyo hiyo moja tu.
Kwa watu unawarank watu kwenye level moja.
Kwa hivyo mpaka sasa tunao wengi wageni wapya wazuri. Zamani huko wametupita kina marehemu Albert, wametupita kina Golden Bunda, Golden Bunda nikisema hivi mnanielewa eh?
Yeah.
Nani Zila, wametupita huko kina marehemu Matubio wateule, wametupita watu kibao huko nyuma, na wamekuja wengine pia wanaendelea kufanya, lakini hata hawa ambao wanafanya sasa hivi pia walivutiwa na watu
Zila.
Na hiyo generation.
waliotokea huko nyuma. So hapo ndio ile sababu pia inanishinda mimi kumpa hata namba moja nani au mkali kabisa nani, kwa sababu mimi nikisikia napenda na nikipenda sipendi nusu, yani mimi napenda labda kama sijapenda ujue sijapenda kabisa, na kama sijapenda ya kwako moja imaanishi ndio sitopenda zote.
Nice. Nice.
Kuna sehemu unaweza ikafika ukanikuna, kwa sababu ndio muziki ulivyo, unajua. Mimi sasa hivi nimeachia lidude hapa, ninaweza ikawa kuna washabiki wangu wengine wakaona
Mox kashaanza mambo gani tena?
umeshanielewa bwana, lakini ina watu wake, ushanielewa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wake wataichukua na isokuwa ya kwao wasubiri vya kwao vinakuja. Ndio, that's how music is.
Na usiweke namba sasa hapa. Nitajie marapa wako watano ambao unaona kabisa hawa hapa sasa katika wengi hawa watano mimi naona bora.
Kwenye wapi sasa?
Acha kwenye freestyle.
Mi dunia nzima sina rap yangu bora,
Ukiwataja watano?
sina, yani mimi sijui nitakutajia nani, yani mimi nawazimia hapo hapo tu, yani mimi naempenda nampenda na kazi nzuri nasikiliza, sijawahi kujipa task, sijawahi kujipa mtihani au kuanza kufikiria nani mzuri zaidi ya mwingine, sijawahi. Yani
Au labda huyu namsikiliza zaidi ya mwingine.
mimi nasikiliza muziki sana, mimi nasikiliza sana, yani mimi nasikiliza ile mbaya, yani mimi nasikiliza Ghana, nasikiliza Nigeria, nasikiliza mpaka ma Brazil huko, michizi muziki kweli kweli yani.
Okay. Mm.
Ndio maana kichwa changu kinakosa namba moja.
Nice.
Okay.
Na nadhani
Mi nimependa sana hiyo kwa sababu hiyo haiko bias.
yani
Yaani haujajilimit wewe kuanza kusema kwamba huyu mi naona hafanani na fulani. Yaani wewe mwenyewe umejipa uhuru, umekuwa huru.
yani yani
Na sasa hivi bana, kuna maneno watu pia wanasema kwamba tumepoteza verses za hip hop kwenye nyimbo za waimbaji. Kitu ambacho zamani kilikuwa ni ngumu sana kutokea. Aghalabu msanii wa kuimba zamani anaachia wimbo bila kupata verse ya rapper au verse ya mchanaji.
Mm.
Yeah, sure.
Lakini siku hizi wako comfortable kabisa, na unakuta sometimes wachanaji wakipata verse ya waimbaji sasa hivi ndio wanaona hii itanisogeza. Hii imetokana na nini kwa experience yako?
Hiyo imetoka na propaganda. Propaganda ambayo ilianza mwanzoni mwa miaka ya 2000
Ndio.
ya kuzungumzia kwamba kama hip hop haiuzi, kitu ambacho Ilitolewa tu kauli na mtu mmoja, alafu ikawekwa kuwa propaganda, ikawekwa kama slogan, ikaendelea kuishi, ikaishi kwenye masikio ya wasanii wengi wanaofuatia. Sisi tuliokuwepo hatukuwahi kuamini hivyo, na ndio maana tuliendelea kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo iliingia sana kwa kizazi
Waliokuja baada yenu kuanzia 2008 kina Barnaba wanaingia sasa.
kilicho na hiyo time sasa hapo ilikuja generation ya kufanya muziki kwa ajili ya kuopoa, so kufanya muziki kwa ajili ya hizo talent zao na kwanza pia hip hop najua ngumu, unajua unasema hip hop sio rahisi, unajua.
Yeah.
Unajua sio mchezo kuandika verse moja na 16 bars, ushanielewa?
Kabisa.
Sio kitu kidogo hata kidogo. Ile 16 bars za verse moja ya hip hop jue ambao mimi naitumia dakika 2 kuichana au dakika 1 au sekunde 60, mwanasiasa yale maneno anatumia masaa 2 au lisaa zima,
Au mwandishi wa kitabu anachora kitabu nusu au kitabu kizima.
kitabu kizima, si ushanielewa?
Ndio.
Alafu sasa hip hop inakuvunjia vunjia inakuvunjia vunjia, afu inaweka pale, afu kwa kifupi, afu inaeleweka. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni uvivu wa kufikiria na kufukuzia vitu rahisi na namna gani wanaweza kuopoa huku mtaani, kutimiza ndoto zao na vitu kama hivyo, ushanielewa bwana. Na kukimbia vitu ambavyo vinatumia akili sana, umeshanielewa? Kwa sababu kama nilivyokuambia, uandishi wa hip hop versus rap sio kitu kidogo. Kwenye kuimba unaweza kusikia mtu kaandika baa nne hizo kalalamika lalamika nazo kapiga mpaka dakika 3 zimefika. Sijanielewa.
Eti mpaka dakika 3 zimefika.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo walikuwa wanakimbia ugumu wa kitu chenyewe, lakini pia walikuwa na mitazamo yao wengine ya kama nilivyokuambia hapo, namna gani ujue machizi mtaani walikuwa hawana bebe kali, ushanielewa bwana. Kwa wanawezaje kuopoa, hebu ngoja tuziimbie wakati huku machizi tukopo, sio mpango wetu hapo, ushanielewa bwana. Mchongo wetu sisi uko tuna mind kuchana, kufikisha message, kuburudisha, kuhakikisha watu wanaelimika na vitu vya namna hiyo.
Naelewa. E bana, umeona hili saga la masuala ya tuzo.
Yeah.
Unazungumzia nini mchizi Mox hapa?
Mimi sina cha kuzungumzia kwa sababu JR mimi toka unavyonijua wewe, ukali wangu wote toka zamani, mawatu kibao, mamikasi, uandishi huo, mambo vipi, machupa nyingine, si mimi sijawahi hata kuwa nominated, kwa hiyo sina hata cha kuzungumzia kwenye hilo.
Kweli?
Yeah.
Sijawahi kuwa
Mimi
Hata
nominated sehemu.
sijaisikia.
kama kundi, hata kama wateule, watu kibao. Watu kibao.
Hata tuzo ya heshima.
No. Tuko wengi tu hao, kina Duli, kina Juma Nature, kina nani, tuko wengi tu pamoja na ukali
Yeah.
Hii ilitokana na nini?
wetu.
Kwa sababu kuna kipindi ilikuwa hakuna jinsi ya mkwepeki. Yaani huo ndio ukweli. Unajua ile masela vipi mambo?
Lazima usikilize hiyo. Lazima usikilize hiyo.
Mox, unajua ile haiko.
Hasa hizo ni ngoma zote hazikuwahi kuwa nominated na nadhani pia toka zamani tuzo zimekuwa ni mipango ya watu kadhaa kwa ajili ya mitikasi zao. Kwa hiyo si wengine tulishaiachaga hiyo ipite hivyo.
Sawa, tutegemee album, tutegemee EP.
Yeah, tunaanza na EP. Kufikia mwezi wa 8 tuna EP, alafu Disemba tuna album.
Hii inakuwa album ya ngapi? Yeah?
Na album najua nilisimama kidogo, hii inakwenda kuwa ya pili sasa.
Na ya pili, ni kweli, ni kweli.
Baada ya goli la kwanza inafuata hii, sijui itakuwa goli la pili, sijui sijajua.
Kwa hiyo inaanza EP alafu inafuata album.
Yeah, inaanza EP alafu album na.
Na kwenye hii album au tuseme hata kwenye EP, to expect kizazi kipya ndani yake umo, like kuna watu wengi umo.
Yeah. Lazima.
Okay.
Wadogo zetu si wapo wanaofanya vizuri na wao.
Yeah.
Watahusika humo ndani katika kutiatia kachumbari nini, chumvi nini. Kuna sehemu zingine ataambiwa chumvi tia mwe nani, sijui Mario tia chumvi hapo, vinegar tia nani hapo, nani anaitwa Darasa mdogo wangu au vipi bwana?
Alafu Darasa kakuchukua mpaka yani yule wako kabisa yule, yani
Yule wa kwangu kabisa.
Kabisa.
yuko kwa Mox pale.
Yule wangu kabisa yani.
Sawa, kazi ya Mox isikilize tena na ndo tunasepa hivi.
Pingi hilo.
Brother, asante sana kwa muda wako.
Bwana, shukran sana, shukran sana, kila laheri kwa kila.